Assalamu alaikum Tarbia Youngsters, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner, na leo tuko pamoja na Madrasa Zainul Abidin na tuko tayari kujifunza Quran, na somo letu la leo tumeamua kuchagua Suratu Dhuha na tunamalizia somo letu kwa sababu tulianza na aya 4 za mwanzo tukaenda aya 4 baadaye, sasa hivi tunamalizia. Mko tayari watoto wazuri?
Yes.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, mtapata zawadi leo. Sasa leo tunajifunza aya za mwisho za suratu nini? Tunajifunza aya za mwisho za sura gani? Suratu Dhuha. Sawa? Nani anajua kuisoma mwanzo mpaka mwisho suratu Dhuha vizuri? Nani, nani, nani? Jaribuni, msiogope. Pia mimi nilikuwa kama nyinyi nikajifunza. Na, ama tusomeni pamoja sote, si ndio? Hatuanze. Bismillahi rahim. Wa duha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka alam yajidka yatiman fa'awa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan fa'aghna fa'ammal yatima fala takhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Mashallah. Salawat.
Allahumma salli
Ala Muhammad wa ali Muhammad wa
ajil faraja.
Sasa leo tutaanza kuanzia fa ammal yatima fala takhar. Hii aya inamaanisha nini? Basi usimnyanyase yatima. Si tunafaa kuwanyanyasa mayatima? Tunafaa kuwafanya nini? Ehe. Na kufanya nini? Ehe, na nini tena? Na kuwapenda. Si ndio? Nyi watoto wazuri mashallah. Alafu aya inayofuatia ni wa amma saila fala tanhar, na mwenye kukuomba msaada usimfukuze, umfanyeje? Umsaidie. Kama una uwezo wa kumsaidia basi umsaidie, kama huna muombe kwa Mwenyezi Mungu, usimfukuze au usimkejeli. Sawa? Mwenzako akiwa na shida msaidie. Na aya ya mwisho inasemaje? Wa amma bi ni'mati rabbika, tena wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Boys, mbona sisikii sauti yenu? Hatusomeni. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Girls, wa amma bi ni'mati rabbika Na kuhusu neema za Mwenyezi Mungu tuzizungumzie.
fahaddith.
Wewe leo umekunywa chai, mwenzako hajakunywa. Shukuru Mungu, useme alhamdulillah, mimi leo nimetoka nyumbani, mamangu amekuwa na uwezo wa kunipikia chai. Kuna wenye wamekosa, Mwenyezi Mungu ajalie pia wao wafanyeje? Wapate. Sawa? Wewe umefanya bidii, umesoma, umekuwa namba 1. Shukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mwenye hakuwa na kitabu ama hakuwa na uwezo wa kwenda shule, labda mamake hana fees za kumlipia, yuko nyumbani. Wewe umesoma mpaka ukapata namba 1, unafanyaje? Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zenye ametujalia. Sawa? Kwa hivyo tuwe watoto wazuri, tujue kuzisema zile neema za Mwenyezi Mungu. Na kufikia hapo sura yetu imeisha. Kwa hivyo nataka ni muniambie mmejifunza nini kwenye hii sura mwanzo mpaka mwisho. Kwanzia nikisema Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tusifikiri ametusahau, si ndio? Alafu akasema nini?
Tusiwanyanyase mayatima. Kama una uwezo wa kumsaidia ufanyeje? Umsaidie. Tusiwakejeli, tusiwafukuze mwenye kutuomba misaada. Sawa? Haya, tumejifunza nini? Nyosha mkono. Yes.
Kusaidia yatima.
Salawat.
Allahumma
Salli ala Muhammad wa al. Yes.
Usifukuze yatima kama amekwambia umsaidie.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naona mmechangamka. Ehe. Umejifunza nini?
Tuwasaidie yatima,
Si huyu amesema. Sema yako sasa. Umejifunza nini mbali na kusaidia yatima, mbali na mtu akikuomba msaada usimfukuze umsaidie? Nini ingine umejifunza?
tumpatie faida
Nani?
yatima,
Faida gani?
tumnunulie chakula kama anataka pesa, tumjalie, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Salawat.
Tuwasaidie yatima, tukiwaombea pesa tuwapee, tuwajalie Mwenyezi Mungu awapee pesa washukuru.
Salawat.
Allahumma salli
Ala Muhammad wa ali Muhammad. Sawa. Salawat.
Allahumma salli
Muhammad wa ali Muhammad. Sasa naona tumejifunza mengi, si ndio? Kutokana na sura gani? Suratul Duha. Kufikia hapa tumemaliza somo letu la Quran, na inshallah tutapatana tena kwenye kipindi kifuatacho. Tuseme maasalam.